Mambo vipi WanaSnS, tumekutana tena kwenye sehemu yetu ile ya maoni ya wasikilizaji, na mnakumbuka kwamba limetokea tukio kubwa sana siku ya Jumapili na limewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Tukio lenyewe ni kuhusu Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel kulishana keki mdomo kwa mdomo katika siku ya birthday ya Aunty Ezekiel, na uhakika kabisa kila mtu alikuwa surprised na kila mtu alishangaa kwa kitu kilichotokea. Sasa unajua kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Sisi katika Roundup tulikuwa na mitazamo yetu, na pia kuna session ambayo huwa tumeifanya likitokea tukio kubwa, tunawapa nafasi na mashabiki tusikie maoni yao, wao wanazungumziaje kuhusiana na tukio hilo la Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, kwa sababu inasemekana wamerudiana, wengine wanasema hapana, kulishana keki si haimaanishi kwamba wamerudiana. Kwa hiyo tukaamua tuwashirikishe mashabiki kidogo ili tuone wao wanazungumziaje tukio hilo, na haya ni maoni yao.
Hello everyone, Letika Musuko from Buza kwa Lulenge. My take kuhusu issue ya Aunty na Mose ni kwamba mimi sioni kama ni big deal wale kurudiana. Kwanza kabisa wana kitu ambacho wao tayari kinawafanya wawe connected na wawe na communication za mara kwa mara kama wazazi, haijalishi kama wamegombana au hawajagombana. Na good thing ni kwamba ni watu ambao tayari walikuwa washaishi pamoja, ina maana kuna yale mazingira ya mtoto kumfanya mama awe kila saa anakumbushwa kuhusu baba nini, ni kwa sababu Kuki anampenda sana baba yake, na pia yani sisi watu wa nje ambao tunaonyeshwa anampenda sana baba yake na mtu ambaye walikuwa wako close sana, so kutengana kwao inakuwa ni ngumu sana kwa mzazi ambaye ataishi na ule mtoto kuhandle ile situation, kutokana labda mtoto alikuwa anamuulizia kila saa baba yake, vitu kama hivyo hapo. So kurudiana ni kitu cha kawaida kwa wazazi, sawa eh? Ni kitu cha kawaida, ila jamani, mimi nilikuwa naomba au na wahasa wazazi wote, so wale ni mastaa ndio lazima wataongelewa, ila hichi kitu kipo hata huku mitaani. Unakuta mtu kaachana na mtu, ataanza ataongea vitu, ataongea sijui nini, ataongea vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza kusema hey, hivi kweli huyu ni mtu ambaye amejifunika shuka moja na huyu, au huyu ni mtu ambaye alikopo ni mzazi mwenzio au wamezaa sijui nini hivyo. Watu wanaongea vitu vingi sana wakiachana. Kutengana kitu cha kawaida sana, kuachana ni vitu vya kawaida sana, lakini watu tujifunze kuwa na akiba ya maneno. Yani once unapoachana na mwenzio au mnapogombana, basi jaribuni kustiriana zile vitu vyenu, jaribuni kustiriana yale mambo yenu, kwa sababu anything can happen, especially kama mna mtoto au mna watoto ambao watawafanya nyinyi muwe connected, sawa eh? Yeah. So mimi naona ni raha, ni kitu kizuri kurudiana kwa wazazi. Umeona, kwa sababu mara nyingi wazazi wakigombana wanaoumia zaidi ni watoto. Kwa ukikuta wazazi wamerudiana ni jambo la heri, kwa sababu watoto wanakuwa na nini, wamerudisha ile furaha yao ambao wanakuwa wameikosa kwa muda fulani. So yeah.
Naitwa Lapoz, natokea kaunti 001 Mombasa. Ushauri wangu juu ya sakata ama maoni yangu juu ya sakata hili la Mose Iyobo na Aunty Ezekiel, kimimi limenifunza kama mwanamume natakiwa nitafute hela sana sana, kwa maana matukio aliyopigwa Mose Iyobo na Aunty Ezekiel, alafu mwisho wa siku leo amekuja amerudiana, da, ni jambo ambalo limenishtua sana, nimekuona kitu kama hiko, kwa maana yale matukio aliyofanya Aunty Ezekiel, zile picha za utupu zile aliposti zile akiwa na mwanamume hoteli, ushaona, na Mose Iyobo aliziona zile picha. Sasa yale matukio alafu mwisho wa siku yanakufanya tunakuja unarudiana tena na yule, hata kama ni mzazi mwenzako, lakini yale matukio aliyokupiga kwa kuachana muda mfupi tu, alafu tayari anakuonesha kuwa yuko na mtu mwingine, si jambo zuri lile. Kimimi ningekuwa ngumu sana kurudiana naye, ushaona. Na pia kitu ambacho kimenifanya nitake niseme kama mwanamume ibidi nitafute hela sana, kwa sababu ina maana kama Mose Iyobo ana hela kuliko Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel ni kama ana hela kumzidi Mose Iyobo. Sasa anamtumia vile anavyotaka, ushaona. Sasa kimimi, yani jambo hilo mimi sikupendezwa nalo. Maoni yangu mimi naona kama Mose Iyobo pale anachezewa, ushaona. Kimimi yani singependa yani kuwa warudiane hivyo, lakini madamu wamezaa wenyewe, wako na mtoto, acha endeleze maisha yao na na mtoto wao. Lakini kimimi, maoni yangu, sikupendezwa vile Aunty Ezekiel anavyofanyia Mose Iyobo. Unamchukulia vipi mwanamume wewe, unakuwa unampeleka unavyotaka wewe, hatuachane kwa sababu Mose Iyobo kwanzia akosane na Aunty Ezekiel hajawahi kuposta tuko na mwanamke na nani, yani hajawahi wala hajawahi kuongelewa, alificha ficha ile, lakini Aunty Ezekiel aliliweka wazi, ushaona. Sasa ina maana kama Aunty Ezekiel hakuweza kumheshimu Mose Iyobo, Mose Iyobo alimheshimu Aunty Ezekiel kama mzazi mwenzake, ushaona. Lakini sasa Aunty Ezekiel yale matukio aliyomfanya mimi sikufurahia, lakini mwisho wa siku ni mapenzi yao wenyewe, mapenzi yao wenyewe hatuwezi yaingilia. Hayo ndio maoni yangu mimi kama La Pose kutokea kaunti 001 Mombasa, Kenya.
Habari, naitwa D. Kuhusu swala la anti na Mose kurudiana, kwa upande wangu naona kitu cha kawaida kwa sababu ni yani, naweza nikasema ni kitu cha kawaida kutokana na wale ni wazazi. So mimi navyoelewa kwamba wazazi yani hawajawahi kuachana, so ni kitu cha kawaida. Alafu kitu kingine, mtu unapokuwa uko na umezaa na mtu yani ukiwa mmetengana au mmekwazana kitu mkatengana, yani kitu ambacho napenda kuwashauri yani wasiwe wanaongea sana, yani wajaribu kufanya mambo yao yawe private, hata wakigombana, so wanaongea maneno machafu, afu the end of the day wanarudiana, wote wanaonekana watu wa ajabu. Lakini it's better kama wakiwa wamegombana wafanye mambo yao kimya kimya, kwa sababu kuna mtoto pale, ile ni damu ndo inaowaunganisha, kile ndo kiunganishi. Kwa hiyo watu waweke akiba ya maneno wakiwa wanaongea, hasa wakiwa katika ugomvi. Ni hayo tu.
Assalamu alaikum, Zulekha kutoka Zanzibar hapa. Jamani, kuhusu swala la Iyobo na anti, kwa kweli kurudiana kwa wazazi inakuwa ni jambo jema kila siku, ni heri kwa sababu bado muna mtoto na mnaporudiana mnaendelea kumlea yule mtoto wenu na mtoto anapata malezi yote ya baba na mama, ni jambo zuri hasa. Lakini kwenye hii kapo mimi sijaona kama kuna kitu kizuri. Sawa kwa anti, kwa kuwa kaamua arudi kwa baba watoto wake, kwake yeye ni jambo zuri sawa, lakini kwa Mose Iyobo sidhani kama kwake itakuwa nzuri, kwa sababu kama haliweza kuachwa hapo mwanzo kwa kashfa, kwa masimango, kwa dharau kubwa na kumdhalilisha kwa kila aina kipindi yuko vile, na je sasa hivi alipomrudia Mose kabadilika nini? Si bado yuko vile vile? Nina uhakika Mose angekuwa na pesa isingefikia vile kudharaulika, lakini Mose siku zote yuko chini, na ndio maana anti anajichukulia maamuzi hayo. Kwa mimi pa hapo ninavyoona, kama alivyosema kakaangu hapo Lopez, Mose anachezewa tu na end of the day itajirudi kama mwanzo tu. Kwa upande tu wa Mose Iyobo, kitu cha kushauri, yani nilikuwa namshauri kwa kuwa alisha move on, angeendelea na maisha yake mengine tu, hata kama amezaa angeendelea na maisha yake mengine, asingerudi kwa sababu mambo yatakuwa ni yale yale. Si tunaona mastaa Bongo Movie kama Bongo Movie ndo ilivyo. Kwa hapo atachezewa maigizo kila siku, ataachwa atarudishwa, ataachwa atarudishwa, kwa kuwa tu ana kitu, anazidi kudharaulika. Mose angalie mbele, angalie nyuma, hata kama amezaa, watu wanazaa watoto 10 na wanaachana semsee. Kama mwanaume mimi tu namuonea tu huruma, na pia wanaume wengine pia wajifunze kupitia Mose Iyobo kutafuta pesa, kupiga kazi, unaona. Lakini pia kwa upande wa wanawake tujifunze kuhifadhi maneno. Alichokifanya anti sio kizuri. Ukiangalia yule ni baba watoto wake, umekaa naye pamoja, mmelala naye, umekuwa mwili mmoja, elfu leo hii na mumepata mtoto, leo hii unakuja kumdhalilisha vile, kweli sio vizuri. Hata kama una kipato gani, una uwezo gani, hebu rudi tu kumheshimu yule mtu mpaka umefikia hatua umekaa naye, umezaa mtoto, mumelea, hivi bado unamchukulia poa mtu namna hiyo? Sio vizuri. Inabidi kwanza heshima, hata kama wangapi wanaachana, lakini kuachana kwao kule ilikuwa ni too much. Anti akufanya poa, akufanya poa kabisa. Ni hivyo tu.
Saumu hapa kutoka Maskati. Kwa mtazamo wangu, wao kurudiana si mbaya, inategemeana. Huweza kuwa kwamba walikuwa wamekorofishana, lakini Iyobo alikuwa anamjali Kuki, yani anamjali, anamjulia hali, kilichopungua na hendo, yani hivyo.
Yani yupo very close na yule mtoto, japo wameachana na mzazi, wametoleana maneno, lakini baba yuko pamoja na mtoto. Lakini kuna mzazi ambaye kidogo amekwazana tena hamkutoleana maneno kama hivyo Iyobo na anti, lakini hajali chochote, hajui mtoto kaumwa, hajui mtoto anahitaji school fee, hajui anavaa nini, hajui chochote. Alafu sasa na kauli zake pia unajipendekeza kurudi ili tumlee yule mtoto, na kauli zake pia si nzuri. Vipi utakuwa na moyo wa kurudiana naye? Jamani, kurudiana inategemeana. Mimi sipingi, labda kama ndo ametoleana maneno, maana sikusikiliza sana, maana nilikuwa sina wifi kuweka mabando, nilikuwa nashindwa kuweka kupata huo ubuyu, lakini najua kilichoendelea ni kikubwa zaidi na ni makubwa yaliyoongelewa huko najua.
Naitwa Shakira kutoka Zanzibar. Ni mara nyingine tena tunawasilisha maoni yetu WanaSnS, na mara hii tunaongelea kuhusu kurudiana kwa Aunty Ezekiel na Mose. Kwa mtazamo wangu nahisi ni jambo zuri na ni jambo jema kwa wazazi ambao walitilafiana hapo nyuma na kuamua kuweka tofauti zao pembeni, kuamua kurudiana. Alafu ni wazazi ambao walijaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo maisha yote mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Hata kama baba atamhudumikia mtoto kila kitu, lakini mtoto atahitaji malezi ya mama na baba, atahitaji ukaribu wa baba na mama. Kwa hiyo ni kama ni kweli wamerudiana, ni jambo zuri na niwatakie tu kila la heri. Mwenyezi Mungu ajalie wazidi kumlea mtoto wao.
Naitwa Bi Fatima, tupo huko Omani, alhamdulillah. Upande wangu mi naona ni sawa kurudiana, ni jambo la heri, ni vizuri vile vile wamesameheana, tunashukuru, kwani yatupasa binadamu tujue kusameheana pale tunapokwazana na tusiyakumbuke sana yale ya nyuma ambayo yaliyokuwa si mazuri katika kutamkiana. Ni vizuri kusameheana na maisha mengine yakaendelea. Kama Mose Iyobo mwenyewe ameamua, yani amemridhia kumsamehe anti na anti ameamua kumsamehe, ni heri, alhamdulillah, tunashukuru. Kikubwa uzima, ndo tuombeane uzima. Anti alikosea na sie yatupasa tumsamehe, alhamdulillah, maisha mengine yaendelee. Uzima tu tuombe kwa Mwenyezi Mungu atujalie uzima na tupate kumcha Allah inshallah.